Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huu ni mwaka 2023. Wakati huu tukisherekea Siku ya Wanawake Duniani ambayo huadhimishwa kila Machi 8, bado ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wadogo umeendelea kuwa gumzo ikiwemo nchini Tanzania, huku watoto wakilia kuomba msaada dhidi ya vitendo hivi. Baadhi yao ni watoto hawa wa shule ya msingi Mbwanga hapa jijini Dodoma ambao wanaimba wimbo unaosema usiniguse, yani don't touch, don't touch, baadhi ya viungo vya miili yao.
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch.
Mwananchi Digital ikazungumza na baadhi ya watoto hawa ambao wanaelezea ufahamu wao juu ya ukatili wa kijinsia na maombi yao kwa jamii ya Watanzania.
Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sara Peter.
Sara, unajua ukatili wa kijinsia maana yake ni nini? Unawaambia nini wazazi, unawaambia nini watu wakubwa hasa kuhusiana na wale ambao wanawanyanyasa watoto?
Naambia kwamba wasiwe wananyanyasa watoto wao, hata kama mtoto kwa mfano anafanyiwa kitendo kibaya hata na ndugu yake. Kwa mfano mtoto akitaka kumwambia wasiwe wanakataa.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Erasto Pascal John.
Erasto, wewe unafahamu maana ya ukatili wa kijinsia?
Ndiyo, nafahamu. Ukatili wa kijinsia ni kitendo ambacho mtu hatakiwi kufanyiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kulawiti watoto wadogo na watu ambao wanafanyia ukatili wa kijinsia watakuwa na pitia nyingi. Kwa mfano, unamharibu kisaikolojia, akili yake inashindwa kufanya mambo vizuri, na anaweza mwili wake unaweza ukashindwa kufanya mambo mengine.
Ushauri wako sasa nini au wito wako kwa jamii?
Ushauri wangu ni kwamba watoto waweze kujiangalia na pia wazazi waweze kuangalia watoto wao na pia waweze kuwalinda kwa kila mahali. Na ninaomba serikali iweze kuwasaidia watoto na kuweza kuwakamata wale wote wanaofanya uhalifu wa kijinsia.
Kwa majina anaitwa Isaya Peter Mlungu, ni mwanafunzi wa darasa la 7A.
Pengine Isaya, kwa ukatili wa kijinsia, mtu akisema ukatili wa kijinsia
Ukatili wa kijinsia ni hali ya kumtendea mtu jambo ambalo yeye hahitaji na kumwingilia kimaumbile jinsi yeye ambavyo hataki. Yaani kama yeye hataki afu unamlazimisha. Ndio.
Sasa pengine nini kifanyike sasa ili kuondokana na hivi vitendo vya ukatili? Kwa wazazi, kwa walimu, kwa jamii hasa, kwa wanafunzi kiujumla.
Kwa mimi nashauri zitungwe sheria ndogo ndogo mitaani na walimu na jamii nzima tuelimishane. Kwa wale wenye elimu waelimishe hao ambao wanazurura mitaani wasiokuwa na elimu ili wapate elimu kuhusu ukatili wa kijinsia, athari zake na jinsi unavyoleta madhara katika jamii.
Ni zipi athari za ukatili wa kijinsia?
Ukatili wa kijinsia athari zake kupata magonjwa ya zinaa kama ukimwi, kuharibika kisaikolojia. Ndio.
Ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ni kitu kibaya sana, kwa sababu watoto wa kike wanaweza wakapata madhara. Madhara hayo ni kama vile ukimwi, ngono, ngono zembe. Kwa hiyo watoto wa kike hawatakiwi kufanya ukatili huo.
Na ni ishara zipi ambazo wewe ukiziona unahisi ni ukatili wa kijinsia?
Kwa mfano, mwanaume kumgusa mwanamke kwenye matiti, mwanaume kuwa na uhusiano na mwanamke, ndio ukatili huo.
Ukifanyiwa ukatili wa kijinsia ni wapi unatakiwa uripoti?
Natakiwa niripoti kwa wazazi, kwa walimu, au kama walimu wasipokusikiliza kwa wazazi.
Mwananchi Digital ikazungumza na wadau wa masuala ya ukatili wa kijinsia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambao wameamua kuchukua jitihada za dhati za kuelimisha watoto hawa na kuhakikisha wanakabiliana na changamoto za ukatili wa kijinsia.
Kwanza nitambulishe, naitwa Daktari Asia Rubeba, ni mhadhiri kwa maana kwamba ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Swali lako ni zuri sana. Kwa kweli sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kuhusu ukatili wa kijinsia katika mazingira tunayoishi. Mimi kwa upande wangu kama mwalimu, kama mzazi na kama mlezi wa vijana wengi ambao nawalea katika mazingira yanayoishi, ninapongeza juhudi kubwa sana za serikali. Ninaunga mkono 100% kwa kitendo ambacho wamekifanya cha kuzuia watoto wa elimu ya awali mpaka darasa la 4 kukaa boarding, kukaa bweni. Kiukweli kama mzazi inaumiza sana, kwa sababu watoto wale wanakuwa pale kama wametengwa, wanakuwa pale kama yatima, wanakuwa pale kama watoto ambao hawana wazazi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba naipongeza serikali iendelee kushikilia msimamo huo huo, ili watoto wale watakapo katika mazingira yao, tunaambiwa akili ya mtoto inajengwa vizuri, tabia zake zinajengwa vizuri kwa kukulia katika mazingira ya wazazi, yani ya baba na mama, lakini pia ya familia yake. Tunapowapeleka shule kuacha boarding, tunawatenga, kwa maana kwamba siku za usoni akija kuwa mtu mzima, naye tusishangae kuja kuwatenga wazazi hawa, kwa sababu ule upendo wake wa awali anakuwa ameukosa. Kwa hiyo napongeza juhudi hizo. Mimi ninashauri pia serikali iendelee, ikaze uzi, isiache, tuendelee katika hali hiyo kuanzia 5 mpaka la 7. Hata ikiwezekana iendelee kufuatilia taratibu katika shule zetu, isitoe tu tamko na kukaa, hapana. Wawepo watu ambao watakuwa wanatembelea, kuwe na ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza.
Naitwa Mwalimu Florentina Nsolezi, natokea Ndaki ya Elimu, ni mratibu wa dawati la jinsia katika Ndaki ya Elimu. Tunapoongelea ukatili wa kijinsia, hali ni mbaya. Kuanzia ngazi ya chini, tukiongea na watoto wa shule ya msingi, tukija mpaka vyuo vikuu, ukatili wa kijinsia uko katika level ya juu sana. Nadhani watu wanaweza wakawa hawajui, lakini wanafunzi wengi sana wanatendewa ukatili wa kijinsia. Wanafunzi wa kike kwenye maeneo ya vyuo vikuu wanadanganywa na wanafunzi wenzao walioko vyuo vikuu ambao ni wakubwa. Anaweza ukaitwa chumbani, halafu mtu unafika kule ndani anafunga mlango, atakufanyia vyovyote anavyojisikia. Utajisikia vibaya kuripoti kwa sababu mtu anaweza akakwambia kwa nini ulienda. Huo ni ukatili. Unatakiwa upinge, unatakiwa useme, unatakiwa utoe taarifa. Vyuo vikuu tumeanzisha madawati ya jinsia. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dodoma, kila ndaki kuna dawati la jinsia. Njoo tuzungumze kuhusu ukatili wa kijinsia. Tutakusaidia ni namna gani uweze kuishi maisha ya chuo kikuu kwa raha na amani. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wazazi wote na walimu wanaofundisha watoto wadogo. Ukatili upo kwa hali ya juu sana. Wazazi tunaacha watoto wanaishi na watu wazima vyumbani, wanalala pamoja. Leo tumekuwa mbwanga, watoto wanasema wanalala mpaka watatu kitandani. Mzazi, naomba sana uwe wa kwanza kugundua ukatili kwa watoto wako nyumbani. Usisubiri mwalimu shuleni aje asemee ukatili kwa mtoto wako. Watoto wengi sana wanafanyiwa ukatili wa kijinsia majumbani na wazazi hawafahamu kwa sababu hatuko karibu na watoto. Mzazi, kuwa karibu na mtoto wako, chukua muda wa kuongea na mtoto wako, chukua muda wa kuogesha mtoto wako hata kama yuko darasa la 7. Chukua muda, sometimes unamwogesha mtoto, utaweza kugundua kitu fulani mtoto wako kama amefanyiwa ukatili. Tuwe wapole kwa watoto, tuwe karibu na watoto wetu. Tutapunguza sana wimbi la ukatili wa kijinsia na watoto wetu watakuwa katika mazingira salama.
Naye mratibu wa kitengo cha jinsia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Lili Makalanga, anaeleza jukumu kubwa walilonalo wanawake katika kuhakikisha wanalinda watoto pamoja na kizazi cha baadaye.
Kwa majina naitwa Dr. Lili Makalanga, mratibu wa kitengo cha jinsia kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunapoelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Chuo Kikuu cha Dodoma kinatambua umuhimu wa siku hii. Wanawake wanalo jukumu kubwa katika jamii yetu. Chuo Kikuu cha Dodoma kimetoa kibali kwa ajili ya wanawake watumishi na wanajumuiya nzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuja kutembelea shule ya msingi Mbwanga iliyoko kata ya Mnadani. Kazi kubwa ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni kutoa elimu sio tu kwa wanafunzi walioko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ina kazi ya kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka. Tumefika hapa kwenye shule ya msingi Mbwanga kwa ajili ya kutoa elimu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni tishio katika maendeleo ya jamii, hasa kwa watoto wa kike na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuongea na watoto. Shule hii na watoto wadogo kuanzia shule ya awali mpaka darasa la 7. Tumetoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia, maana halisi ya ukatili wa kijinsia ni nini, namna ambavyo ukatili wa kijinsia unaweza ukajitokeza kwenye jamii, lakini na madhara ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Sio hivyo tu, tumekuja kutoa elimu na kuwahamasisha watoto wa kike waweze kuyapenda masomo ya sayansi, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu na teknolojia, ambayo ni chachu kwa maendeleo ya mwanamke na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona tuje tuwahamasishe watoto wetu wanaishi katika jamii. Kuna watu ambao wanawakatisha tamaa kwamba masomo ya sayansi ni ya wanaume. Sio kweli. Tumekuja kuwaeleza sisi kama vielelezo kwao kwamba tulisoma masomo ya sayansi, inawezekana. Kwa hiyo watoto wa kike wahamasike kusoma masomo ya sayansi ili waweze kuwa viongozi, lakini pia waweze kujikomboa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kinatambua jukumu hilo na ndio hasa sababu iliyotuleta mahali hapa. Asanteni sana.
Asante Dr. Makalanga, pengine tumeshuhudia sasa serikali imepiga marufuku ile wanafunzi wa kuanzia kidato cha kuanzia form standard 4 kushuka chini kwamba ni marufuku kuwapeleka mabwenini. Ushauri wako sasa kwa wazazi hasa kwenye kulea hawa watoto, kwa sababu kwa kiasi kikubwa imeonekana watoto ni waathirika wakubwa sana wa ukatili, kwa sababu atakwambia nyumbani anabaki na dada wa kazi. Akienda shuleni ndio hivyo anaangaliwa na walimu. Wito wako sasa kiujumla kwa wazazi au kwa jamii ni nini hasa juu ya hasa kukabiliana na hivi vitendo vya ukatili hasa kwa watoto?
Nashukuru. Mzazi ni mlezi wa kwanza wa mtoto. Mtoto anaanza kulelewa na wazazi pale nyumbani, haijalishi ana umri gani. Jukumu hilo ni letu wazazi. Ninaomba jamii watambue kwamba jukumu la kulea mtoto ni la wazazi. Tusikwepe majukumu ya kulea. Maadili yote ambayo mtoto au mwanajamii yoyote anayo yanaanzia katika familia, yanaanzia kwa wazazi. Watoto tunawafundisha maadili mema katika jamii, tunawafundisha maadili ya kutii viongozi, tunawafundisha maadili ya kutii mtu yoyote katika jamii. Kwa hiyo jukumu hilo tulikuwa tumelikwepa sisi wazazi. Kwa hiyo niwaombe wazazi, pamoja na kwamba tulizoea watoto wetu kuwapeleka shuleni, tukubali maamuzi ya serikali, turudi kwenye jukumu letu la msingi la kulea watoto wetu. Sisi viongozi, sisi wazazi, tunalo jukumu la kuwalea watoto wetu, kwa sababu sisi ndio chanzo cha maadili ambayo tunataka watoto wetu wawe. Kwa sababu kama mtoto hatalelewa kwenye familia, maana yake ni kwamba atatoka nje ya familia akiwa na vitu tofauti, na atakutana na watu ambao watamfundisha vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo tulichukua jukumu hilo na tulibebe na tuuvae uhusika kama wazazi, tulee watoto wetu na shule ibaki kulea katika mambo ya kitaaluma.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kumbuka unaweza ukatuambia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Twitter pamoja na mtandao wa Instagram kama Mwananchi Digital.
Wamefurahi. La pili wamefurahi.